Anasema nini huyo?
Anasumbuliwa na mashetani.
Anasema mashetani. Ana muda gani toka aanze kusumbuliwa na mashetani?
Ana muda mrefu tu, mimi tangu mwaka 2009 2008 nimeolewa, nimemwacha na matatizo hayo hayo.
Ya mashetani.
Ndiyo.
Yanafanya nini ya mashetani?
Hayo mashetani ninavyoambiwa kule nyumbani, sababu mimi niko huku, nilipoenda hapa juzi kwenda kusalimia, nilikuwa naelezewa kwamba yaani yanamzuia tu kuolewa na mambo mengineyo, alafu anataka awe mganga wa kienyeji.
Hayo mganga.
Ndiyo.
Wewe uko tayari hayo mganga wewe?
Hapana, na ndio maana nilienda kule niliposikia nikasema twendeni, kwa sababu mimi nilipataka uponyaji hapa hapo. Ndio nilienda juzi kati hapa ilikuwa tarehe 16 sijui, nilienda nyumbani. Sasa baada ya kwenda nimekaa wiki mbili, nasikia wananiambia hivyo, mara ananiambia mimi nimeamka hivi, dada, leo usiku tumelala, umeamka wewe unajisikia? Nikamwambia bwana, mimi sijisikii vyovyote. Nikamwambia bwana, mimi leo kama nimelala nimefanya kitendo namna hii na mwanaume, niko hivi na hivi.
Anamfungua leo. Sio kwa tayari mfungue.
Amina.
Na uko tayari leo.
Ndiyo.
Wewe sio muuaji. Unaitwa nani? Naam?
Sina.
Tina. Tumbo lina nini tumbo? Linakonga saizi hapo. Tumbo na kichwa. Sema Yesu, naomba nisamehe dhambi zangu zote tangu sasa, kwa jina la Yesu.
Naomba nisamehe dhambi zangu zote tangu sasa, kwa jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima milele, kwa jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima milele, kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono juu. Tangu sasa shetani huna mamlaka juu yake, ndiyo huna mamlaka naye tena. Kaokoka, kaokolewa, yuko chini ya utawala wa Mungu kuanzia sasa. Ondoa vitu vyote vya uganga ndani ya tumbo lake, macho ya kichawi, roho ya uganga, masikio ya kichawi yanayosikia sauti za uchawi, sauti za mizimu, ninaziondoa sasa hizo kelele kwa jina la Yesu. Ulicholishwa ninafuta kwa jina la Yesu. Hautakuwa mganga wala mchawi tangu sasa. Pokea uponyaji, pokea uzima na ukaolewe kwa jina la Yesu.
Maumivu makali sana ya kichwa pamoja na tumbo yamemsumbua tangia akiwa mtoto mdogo, lakini baada ya kuombewa sasa hivi anajisikia vizuri.
Amina. Alikuwa anakusumbua nini ya maumivu ya kichwa?
Kichwa kilikuwa kinaniuma sana kama moto unawaka.
Kichwani. Tokea ukiwa mtoto mdogo.
Nilikuwa na miaka 12.
Kila siku kinawaka moto.
Kila siku hata shuleni niliacha.
Kwa sababu ya maumivu ya kichwa
na tumbo. Ndiyo.
Lakini baada ya kuombewa sasa unaona vimeisha.
Ndiyo.
Yesu akuponya. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji, kwa mtunzi na kumlinda katika jina la Yesu. Amen.